Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa ODM jioni ya leo. Ni habari ambazo mtazamaji wangu najua hazitakufurahisha kwa sababu ni habari kuhusiana na kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Baada ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kuiaga dunia, sasa masaibu yameanza kuingia tena ndani ya uongozi wa ODM. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata zinasema ya kwamba Oburu Odinga, kinara wa ODM, hayuko hapa nchini Kenya. Hapo jana alisafiri na kuelekea ughaibuni kwenda kupata matibabu ya dharura. Kuna hizi habari watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kwa Maverick Aoko kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X. Ameweza kuzichapisha hizi habari akielezea vile ambavyo Oburu Odinga alipeperushwa na ndege hapo jana na kupelekwa kupokea matibabu ughaibuni. Ingawaje haijaweza kubainika mpaka sasa hivi ni mahali wapi, ni eneo gani ambalo alienda kupata matibabu, lakini habari zinasema ya kwamba Oburu Odinga hayuko hapa nchini Kenya na hali yake ya afya sio nzuri. Na hii inatokea siku chache, watazamaji wangu, kama mnakumbuka vizuri, wakati ODM ilikuwa inasherehekea miaka 20 tangu kuzinduliwa kule jijini Mombasa, kuna video ambayo iliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyeshana vile ambavyo Oburu Odinga, kitu cha kwanza alikataa kula keki, aliipatiwa lakini akaitema. Jambo la pili pia akakataa kukunywa maji. Sasa siku chache baadaye unaona Oburu Odinga hali yake ya afya imeanza kuzorota, na sasa ukiona inafikia mahali mpaka anaamua kutafuta matibabu nchi za nje, inamaanisha basi ili sio swala la kuchukuliwa hivi hivi, na afya yake huenda iko hali mbaya. Kwa sababu watazamaji wangu, kama haingekuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unahatarisha maisha yake ama ugonjwa ambao haujamwathiri sana, basi angetafuta tu matibabu hapa nchini Kenya. Lakini ukiona inafikia mahali mpaka yeye anaamua kwenda kutafuta matibabu ughaibuni, basi inamaanisha kwamba ni jambo ambalo linahitaji matibabu ya hali ya juu na pengine ni matibabu ambayo hawezi akayapata hapa nchini Kenya. Na mtazamaji wangu, Waswahili wanasema ya kwamba lisemalo lipo na kama halipo laja. Hivi hivi ndio fununu zilianza kuenea wakati Raila Amolo Odinga alipotea kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, hakakuwa aongei, azungumzi jambo lolote. Na baada ya siku kadhaa Raila Amolo Odinga tukapata ripoti ya kwamba ameweza kuiaga dunia. Sasa hili la Oburu Odinga, watazamaji wangu, limeanza kuleta wasiwasi. Kwa nini linatokea tu ghafla baada ya yeye kusherehekea miaka 20 tangu kuzinduliwa kwa ODM kule jijini Mombasa? Kwani ni nini ambacho kinaendelea ndani ya ODM? Ni nini ambacho kinaendelea katika hii familia ya Raila Amolo Odinga? Kwa sababu Oburu Odinga ni wa kutoka kwenye familia ya Raila Amolo Odinga, na sasa unaona pia yeye ameanza kukumbwa na masaibu ya kiafya, matatizo ya kiafya, kama tu vile ambavyo Raila Amolo Odinga marehemu alienda kule ughaibuni kupokea matibabu, ambako alienda kupokea matibabu. Kwa hivyo watazamaji wangu, hapa BM Daily Politics sisi ni kumwombea Oburu Odinga uponyaji wa haraka na aweze kurudi hapa nchini Kenya ili aendelee na kuiongoza ODM, kwa sababu yeye sasa hivi ndio tegemeo la ODM. Mwelekeo wa ODM ni mgani tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Nataka nikusomea hizi habari watazamaji wangu vile ambavyo zimeweza kuchapishwa na Maverick Aoko pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Ameandika na kusema Oburu Odinga was flown out yesterday night for medical purposes. God liberating Luo. Kutema keki cannot stop destiny. So huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika pale. Hatujui anamaanisha vipi akisema ya kwamba God liberating Luo na kutema keki cannot stop destiny, kwa sababu hivi majuzi kule Mombasa, kama vile ambavyo niliwaelezea, Oburu Odinga yeye wengine wakikula ile keki, yeye hakuikula, aliuma alafu akaitoa akaitupa. Pia vile vile maji, uliona vile ambavyo yeye hakukunywa maji wakati alikuwa anakunywa maji pamoja na William Samoei. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nimewaelezea kwamba ili sio jambo lepesi, na tunaiombea familia ya Oburu Odinga wakati wanapitia hiki kipindi kigumu tena, masaibu ya magonjwa ya kuelekea hospitalini yameanza kuingia. Mungu awajalie, awaweke nguvu na awaepushe na haya mambo sasa yameanza kutokea tena. Hatuombi hii safari ya Oburu Odinga itamatike kama safari ya Raila Amolo Odinga vile ambavyo alianza kukimbia kule ughaibuni kupata matibabu, alafu baadaye tukapata ripoti ya kwamba ameweza kuiaga dunia. Tunajua watazamaji wangu, sasa hivi uongozi wa ODM huenda unampatia kipindi kigumu huyu Oburu Odinga, kwa sababu kuna mgawanyiko ambao huenda ukashuhudiwa, na sasa unaona katika umri wake pengine akikuwa na mawazo, kuna magonjwa ambayo yanaweza kumwandama, na sasa pengine amekuwa akipitia hayo masaibu ama changamoto za kiafya, na sasa amelazimika kuelekea kule ughaibuni. Habari zaidi watazamaji wangu tutakuwa tunazipata kwa sababu hakuna refu lisilo na mwisho. Kama kweli Oburu Odinga ameelekea kule ughaibuni, tutakuwa tunajua kuhusiana na hali yake ya afya na anaendelea vipi. Je, anaendelea vizuri ama hali yake iko hivi? Mpaka sasa hivi watazamaji wangu hatujapata ripoti kutoka kwa familia. Pia vile vile ODM iko kimya kwa sababu inaonekana hili ni jambo la dharura, ni jambo tu ambalo liliweza kutokea hapo jana. Kwa hivyo tunasubiri kama ODM wenyewe itakuja na official statement, kama tutapata kwa familia. Lakini unajua hili ni swala ambalo huenda likafichwa kwa muda, kama tu vile ambavyo swala la Raila Amolo Odinga kuhusiana na ugonjwa wake liliweza kufichwa mpaka dakika ya mwisho tukakuja kugundua kwamba kumbe Raila Amolo Odinga alikuwa anapokea matibabu kule India ambako ndio aliweza kukumbana na mauti yake. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na mipango ya ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawafahamisha habari za ODM na vile ambavyo misukosuko na changamoto zinaendelea kushuhudiwa katika kuendelea kuisupport hii broad based government, wewe mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata siku ya leo, ripoti kutoka kwa Maverick Aoko, mmoja ya bloggers hapa nchini Kenya ambao kwa kweli wamekuwa na ujumbe ambao umekuwa wa ukweli kabisa kuhusiana na matukio ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya. Kumbukeni ni huyu Maverick Aoko ambaye alikuwa wa kwanza kuvunja kimya kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Sasa je, katika hizi habari ambazo ameweza kuzichapisha siku ya leo, una maoni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona Oburu Odinga na yeye ameanza sasa kupatwa na masaibu ya kiafya, masaibu ambayo nimewaelezea si ya kuchukuliwa hivi hivi. Ukiona ugonjwa umezidi, unahitaji matibabu ya ughaibuni, basi inamaanisha kwamba hali yake huenda sio nzuri. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na ili swala la ugonjwa wa Oburu Odinga, na wewe uko na ujumbe gani kwa familia na ODM wakati inaendelea kupitia hizi changamoto? Je, wewe unakubali ODM endelee kusalia ndani ya hii broad based government baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, na ni madhara gani ambayo yataendelea kushuhudiwa endapo ODM itaendelea kuisupport hii broad based government? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section pia mtazamaji wangu. Na sasa nataka tuzungumzie kuhusiana sasa na uongozi wa ODM na hii broad based government. Je, kweli hii ODM itakubali kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Endapo hilo litafanyika, watazamaji wangu, hujua kwamba kuna mpasuko ama mgawanyiko ambao utashuhudiwa ndani ya hii ODM na itapasuka kwa sababu ya hii broad based government. Kuna wanachama wa ODM ambao hawawezi wakakubali kumsupport William Samoei Ruto, na kuna wale ambao watazamaji wangu wamekuwa tu wakisema ya kwamba wao wako two term, wako tayari kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ingawaje ni jambo ambalo bado Oburu Odinga yeye mwenyewe hajaweza kulipeana officially kwa supporters wake na kwa wanachama wa ODM, ingawaje yeye anasisitiza kwamba watasalia ndani ya broad based government, watatengeneza serikali ya 2027 ama wakuwe ndani ya serikali ya 2027, lakini bado kuna mikutano ambazo zitafanywa kuanzia sasa hivi mpaka kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027 kabla hawajaamua kumsupport William Samoei Ruto. Kuna mizozo na changamoto ambazo zitapitia ndani ya ODM ndiposa wakuje kuwafikiana malengo. Sasa sisi tuko ndani ya broad based government tumsupport William Samoei Ruto ama tutajiondoa kabla ya mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kwa kiujumla, baada ya Oburu Odinga kuelekea kule ughaibuni kupokea matibabu, wewe unahisi vipi kuhusiana na uongozi wa ODM? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.